Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi la tudrikuhu aluyun wa la tumathiluhu adh-dhunun alladhi tahat fi kayfiyati 'azamatihi al-'arifun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-alimu bil-dhawahiri wal-maknun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-munazzalu alayhi wa innaka la ajran ghayra mamnun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman daimain min yawmina hadha ila yawmi yub'athun. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya awwala bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, watazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Maashara almuslimin, Mada yangu ya leo nataka tuzungumzie masala ya al-amal, yani kufanya kazi pamoja na kuwa na matendo. Maashara almuslimin, kufanya kazi katika Uislamu ni heshima kubwa kwa mwanadamu na ina daraja kubwa. Wakati Muislamu anapofanya kazi, mbali kupata malipo ya duniani, pia anapata malipo ya akhira, kwa sababu inazingatiwa kwamba kazi yako unayofanya ni sehemu ya ibada katika maisha yako, na kufanya kazi ndio njia ya kusimama maisha na kujenga jamii pamoja na ujenzi wa taifa. Na kwa kufanya kazi ndiyo nchi inakuwa na utulivu. Wewe peleleza sana katika nchi ambazo kwamba mpaka vijana wanafanya kazi wanatengeneza, ndio nchi ambayo kwamba ni world market, wanaongoza kwa utendakazi, kwa sababu tayari watoto wakizaliwa kuanzia chini wanatiwa field katika kufanya kazi. Kuna jamii, sitaki kutaja jina lake, lakini yajulikana kwamba hata ukenda ukitaharaj ukapata degree PhD yako, lakini utakwenda kufanya kazi ya jamii. Mfano, kama baba mwenyewe yuko na supermarket, basi hata kama mtoto wake atakuwa na degree, atakwenda kusoma degree ya business na management, lakini akija ataendesha mradi wa familia yake na kazi ya babake, ili kwamba jamii kwa wao kwa wao wapate kustiriana, na mzazi akiondoka tayari ashamjenga mtoto wake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya mbalimbali kuhimiza kwamba watu watawanyike katika ulimwengu ili watafute riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbali katika salatul Jumaa, katika yale yaliyotokea akatuambia fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, lakini wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Mkisha kumaliza swali, ukisha kuswali, kama kuna dharura ya kutoka kwa sababu kuna duka lako, kuna mali imeingia, kuna biashara, kuna mzigo, nenda kwenye biashara zako, wabtaghu min fadlillah. Angalia Mwenyezi Mungu ameita kazi ni fadla, wabtaghu min fadlillah. Kwa hivyo kazi ni utukufu, ni fadla kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu ati jasho lako au experience yako au shahada zako ndizo ambazo kwamba zimekufanya kwamba wewe upate kazi. Lakini wadhkurullaha kathira, kule kule kazini mumtaje sana Mwenyezi Mungu. Na ajabu kwamba Mwenyezi Mungu hataki kutajwa, ataka kutajwa sana. Katika Qur'ani sana imekuja kutajwa, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira Wasabihu bukratan wa asila, yani mumtaje sana. Wewe uko msikitini wamtaja Mungu, wewe uko baharini wamkumbuka Mungu, wewe uko kazini wamkumbuka, ila choni peke yake. Lakini mahali popote wala kumtaja Mwenyezi Mungu haikukosti chochote, wala haitaki tahara fulani, mahali fulani, kama swala uwe na udhu. Ndio Imam Shafi asema hakuna kitu ambacho mwanadamu atakuja kujuta siku ya Kiyama wakati wake alipoteza hakutumia kwa dhikri, na ataona hakuna kitu ambacho kilikuwa na malipo makubwa kama mtu kumdhikiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba hakimkosti Muislamu yoyote, bali ni malipo yake ni malaki na ni hifadhi kwake yeye. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, mimi ninawaumbia hii ardhi, si Waislamu wala si Waislamu, ya viumbe wote wanaoishi katika ardhi. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, Mungu asema vitu vyote ambavyo mimi ninaviumba katika ulimwengu ni vyako, hakuna mwingine. Kwa nini wengine wafaidike wewe usifaidike? Na ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ardhi yetu ya Kenya, basi tutataka tufaidike kama Wakenya. Si haki kwa wengine wafaidike wengine wasifaidike. Na Mwenyezi Mungu atakwenda kukulaumu yaumul Qiyama. Jaala lakumul ardha dhalulan, Mungu alifanya ardhi dhalili, nyonge. Vipi? Wajenga, wavunda, wabomoa, wapanda, washuka, wafukua mashimo, wachimbua visima, wafanya vile unavyotaka. Ni ardhi Mwenyezi Mungu aliamrisha, fanya unavyotaka. Ili nini? We mwanadamu upate kufaidika. Kisha ukisha kuishi kwenye ardhi, famshu fi manakibiha, tembeeni sehemu mbalimbali, tembeeni katika manakib. Manakib Kiarabu ni mankib, ni mabega. Tembeeni katika mabega ya ardhi. Mungu asema tembeeni, mutembee, mfanye nini? Wakulu min riziki, hizo riziki ambazo wewe wazipata, Mungu asema ni zake. Wewe ukuja na kitu chako bwana, hata kama wewe ni handsome au wewe ni cute. Mwanachuoni asema wewe mwanamke, wewe maridadi wako na wewe mwanamume handsome wako, wewe ndio ulikuja nao kutoka ulimwenguni. Kitu ambacho kwamba peke yako kitakutengeneza wewe ni tabia peke yako, lakini vitu vyote utakavyoitumia vyake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakulu min riziki, kuleni riziki yake Mola asema. Lakini mjue wa ilaihi nushur, kwake ndio mtakwenda kukusanywa na mtafufuliwa. Maashara almuslimin, mujtama wetu wa Kiislamu twaweza kwamba kuigiza mpaka wanyama. Na hapa nafikiri nishapiga mfano kama huu. Mfano wake mujtama wa Kiislamu kama ni mfano wa nyuki. Nyuki kila mmoja ana dauri yake. Kuna malkia, kuna king mwenyewe mfalme, na ndio Muislamu ataka mama awe na baba, ndio kiongozi. Kuna masoldiers ambao tunaita junud. Hawa kazi yao ni kulinda, kulinda jamii, kulinda mzinga, kulinda nchi. Siku moja nilikuwa na rafiki yangu mmoja, ni mtu wa kuuza simu. Akaniambia, ustadh, ndo angalia clip imeandikwa Kiarabu. Wewe wajua Kiarabu? Niliposikiza, anaambia mpata kitu gani? Anasema kwamba kuna nyuki mmoja alikuwa anashambuliwa na jamii kama vile chokora au mtu mwingine ambaye anashambuliwa mpaka akauawa. Akaniuliza kitu gani umekiona? Anasema kwamba huyu amepambana na wanajeshi, na sababu kwamba yeye alikwenda kulala na bibi ambayo sio wake. Sasa jamii imejua mfalme ametoa amri, malikia ametoa amri kwamba huyu auawe kwa sababu amezini. Hawa ni uchunguzi wa wale ambao wanazunguka kwenda kuangalia hali ya jamii. Angalia, wanadamu ndio watakaoishi sampuli kama hii. Ni lazima tuwe na wanajeshi bwana. Nani atatulinda sisi jamii yetu bwana? Lazima tuwe na viongozi. Kisha kuna na wale ambao tuwajua nyuki ambao wewe kazi yao ni kwenda kwenye sukari, kwenye mananasi na kuingia katika wale ni wale ambao wamekuwa isolated katika jamii. Lakini nyuki mwana halali anayejenga taifa Ambaye anachukua jukumu lake la nchi au la jamii hawezi kwenda kula chakula cha mtu. Wa auhaina, Mungu aliyopelekea wahi wale nani, minyuki, anafanya kazi yake. Leo alhamdulillah mpaka wazungu watuletea nyuki wakatudunga, akatuambia hawa wana, bali kuna maradhi fulani ambayo kwamba yanatoka ndani ya mwili kwa sababu ya kudungwa na nyuki. Sasa mfano kama ile tungu wanavyoishi kwa jamii, mfano wa nyuki wanavyoishi katika jamii, tumesomeshwa mashule, ndio jamii ambayo kwamba Waislamu haswa na wanadamu watakaochukua mfano kama ule. Lao ungekuwa kila mmoja aachwa vile anavyofanya, kungepatikana asali. Sasa sisi tunaitaka hii asali ambayo kwamba ilikuja baada ya kufanya ile amalia, yani operation. Huyu tabnil buyut, huyu kazi yake ni kujenga nyumba, yule kazi yake ni kulinda wadogo, yule kazi yake tamtasu, kazi yake ni kwenda kwenye nekta akafanya kazi yake mpaka mzinga, mpaka mwisho ikatoka kinywaji ambacho kwamba ni ajabu, fihi shifau linnas, nayo ndi asali. Ndio kaitwa shura. Shura nini? Ni watu kushauriana wakatoa asali, yani wakatoa ile rai ambayo kwamba ilikuwa mzuri, ambayo itaweza kujenga katika jamii yetu sisi. Kwa hivyo ndio inavyo mwisho takhruju asalan, ambayo kwamba ni musaffa shifaa linnas, kama ilivyokuja katika Qur'an. Mbali jamii ilikuwa hivi, kuna masolja junud ambao kazi yao ni kulinda maadui na kulinda jamii yetu. Leo nani anayetulinda sisi jamii yetu, watoto wetu? Ikiwa katika nyuki kuna jamii ambao wanaolinda mpaka watoto. Leo watoto wetu haribika, nani atawalinda? Leo kwa udhaifu ambao tulionao sisi kama jamii, mtoto wako akitendewa maovu washindwa kwenda kushtaki. Sasa kuna kaida ambayo inazungumza katika lugha ya Kiarabu, wa kullama kana adadu al-atilat akthar kana ad-dararu ashaddu. Kila ikiwa idadi wasiokuwa na kazi ni nyingi, basi uharibifu na madhara katika jamii ni nyingi. Nataka kuzungumza tena nieleweke vizuri. Kila idadi ya wasiofanya kazi ikiwa ni nyingi, basi madhara katika jamii ni nyingi. Tukua mitaani kwetu, madhara na manufaa yake ni ipi mingi zaidi? Na ukienda yote ni atilat, nani majobless wako wengi. Sasa tupange mikakati gani? Ndugu zetu walioko Mombasa kuna wakali sana, sijui kina nani wale, kuna machokora tayari, wengine washafunguliwa vibanda, washafanya kazi, wameacha uharibifu katika jamii, wameingia katika ujenzi wa taifa. Hayo ndio mikakati inayofanywa. Vile vile kijana, mtu mzima, jamii ya Muislamu, kila mmoja anafanya kazi kivyake, kwenda mbio na kusaidiana. Vile vile huyu yuwajenga, huyu yuwalima, yule yuenda baharini atuletea vitoweo na protein, yule kila mmoja ana kazi, yule atusomeshea watoto wetu wale ni mashehe, yule kila mmoja atakuwa na kazi yake ambayo kwamba ya kufanya katika jamii, ili ndio italeta nidhamu katika umma. Lao ingekuwa kila mmoja aachwe vile anavyotaka, ukitaka kufanya kazi usifanye kazi, shauri yako. Kama vile tunavyoishi leo, hakuna sheria shekhe, kila mtu afanya vile anavyotaka yeye. Hapa kuna mambo yafanyika, sisi tuko wadogo tulikuwa hatuyaone, hatuyasikii. Sisi twasikia kwamba mtaa wetu ulikuwa ukisifiwa vizuri. Leo ukimwambia mtu waona haya kumwambia mimi natoka Shela au sehemu zingine karibu na Shela, kwa sababu yale maovu ambayo kwamba yanafanyika. Na ukiona nini ni ukosefu atilat, kwamba watu wameacha kushughulika kusoma, watu wameacha kuangalia ujenzi wa jamii na mpaka vibarua. Leo kazi ndogo ndogo za vibarua pia tumwachia soko sisi, waje mpaka manyumbani wauzie kina nana sidiria, wauzie mambo gani mengine, vitunguu na sisi ambao kwamba mpaka na mtu akifanya kazi hata kama ni duni, kazi yako ni kazi bana. Tena atakaoheshimu sana hii kazi yako, hata kama ni kazi ya kuokota taka, ni kazi ya kusafisha jamii, ni kazi kutafuta halalan tayyiba. Si tuwaona labda wale watu wanauza mitumba au labda wale watu wanauza taka, labda pengine wale ni watu ambao kwamba hawana maana, watu duni. Lakini Mungu ana kweli, anayejua shida za maisha hachagui kazi, labda kazi mbovu ambayo kwamba zimekatazwa. Ndio utaona jamii zingine Watoto wao wanawalinda bwana. Shule zikifungwa, baba anamchukua mtoto wake kwenda shamba, akimaliza anakwenda kusoma agriculture. Baba akipumzika, mtoto ana invest, anaendelea na biashara. Na hivi ndio itapatikana. Leo watoto wangapi ambao wanafanya kazi za baba zao? Hawataki kamwe. Si wazee wetu walikuwa biashara, walikuwa wavuvi, walikuwa wanakulima, kazi hizi za kawaida, wamejenga, wametulea, wamesomesha, walillahi alhamdu, tunakumbuka ila yaumil qiyama. Leo watu wangapi ambao watoto wao wanafanya kazi kama baba yao? Ni wachache. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la an yahmila ahadukum hablahu, wallahi mtu abebe kamba yake ala dhahri, juu ya mgongo wake, fayahtathiba, akenda kakata kuni. Subhanallah, khairun lahu, ni bora mara alfu, an yasala nnas, enda akaombe watu, atahu au manahu. Mtu ana khiari bwana ya kuomba, aweza kukupa, aweza kukataza. Mtume anasema nini? Mtu akatoka akaenda msituni akakata kuni akafungua kibanda chake au akauza kuni, ni bora kuliko kwenda ombaomba. Sisemi kwamba watu wasiombe kwa dharura. Mimi nina imani wallahi billahi, ikiwa mtu mwema ukimwendea na shida yako na wafanyakazi wajua wang'ang'ana, kama anazo na ni mtu wa kutoa hatakuhini. Lakini ikionekana kwamba huna kazi, wewe maisha yako ni bakubaku, ndio pale watu wanakutema na kukosa heshima na murua. Kisha asema Mtume, ma akala ahadukum ta'aman qat khairun lahu min an yakula min amali yadi, hakuna chakula bora ambacho mja atakachokula na riziki iliyokuwa bora kama mtu kula jasho lake. Kisha akasema Mtume sallam, wa anna nabiyallahi Daud alayhi salam, huyu Nabii Daud jumla kuwa ni mfalme ni mtume, kana yakulu min amali yadihi, alikuwa kila kwa kazi ya mkononi kwake. Kuna hadithi ambayo ni maarufu hapa inasema kwamba Sayyiduna Umar radhiallahu anhu aliingia wakati wa asubuhi, wakati wa kazi wa dhuha, saa 3, saa 4, saa 5. Kulikuwa na vijana ambao ni wavivu wavivu. Sasa Sayyidina Umar aliingia kwa mambo yake, swala za duha na ibada zake, akakuta vijana wamekaa. Akamwambia kitu gani? Ma antum, nyinyi mnafanya nini? Kina nani? Qalu mutawakkilun, yani sisi tukaa msikitini tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa lugha leo, inna samaa lam tamturu dhahaban, jamani mbinguni hakuteremki sinia biriani bwana. Sababu zatoka huko huko, lakini Mwenyezi Mungu atakuteremshia, akitaka atakuletea mpaka chini ya bagu, kama Maryam alivyoletewa riziki yake. Akiwaangalia sura zake, qalu kadhabtum, jibu rongo. Nyinyi mutawakilun, si mutawakkilin. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, Mwenyezi Mungu anapenda wenye kumtegemea. Lakini nyinyi ni tawakul. Tawakul nini? Ni uvivu na kuregeza. Mungu amewapa nguvu na afya, lakini mwangojea jesho la wenzenu. Tokeni, akashika mboko. Huu ni wakati wa kufanya kazi. Utakuja msikitini wakati wa swala, wakati wake muwafaka. Hata mmoja pia wakati wa Abu Hanifa alikaa akashika tasbih. Sisemi ushike tasbih la ukakae usilete ibada, la, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata huko huko kazini unaweza kufanya ibada. Alipokaa akamwambia, mbona uko hapo saizi mkaa wewe kijana? Ama mimi nahnu natawakkal ala Allah. Abu Hanifa amwambia urongo. Nyinyi ndio wale ambao kwamba mnazitumia hadithi na aya kwa maslahi yenu. Hatukuambiwa. Kwa sababu gani hadithi ya Mtume asema nini? Asema law annakum tatawakkaluna ala Allah la razakakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Lao nyinyi mwategemea kweli Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu angewaletea riziki kama ndege. Ndege kidege kidogo tu kile, kiusfuru kile. Kinda sio kile gani usfuru kile. Au nyuni wengine huita kikwetu twa nyuni ile. Lakini asubuhi anatoka, akirudi jioni wallahi anshiba. Pengine na riziki ya watoto wake kama ni mama. Na atakwenda akija atamlisha mtoto wake kama tunavyoshuhudia kwenye maklipu.
Lakini nakuuliza swali, kweli hiyo ni tawakuli ya ndege Mungu akampa, lakini lau ndege hakutoka angepata riziki? Kwa hivyo kama wewe ni hamali, nenda sokoni ukabebe. Wewe ni mtu wa boda, irauka, rauka. Na wallahi hakuna kitu kizuri kwa Muislamu haswa mwenye tawakuli kama kurauka mapema. Biashara ni asubuhi, wewe wataka kukaa mpaka saa 6, na wakati wa alfajiri ni wakati uganywa riziki, wewe unalala hata swala alfajiri kuswali, kisha walia maisha magumu. Angalia ndugu zetu sokoni saa 10 za usiku tuna magari yachangia mizigo, mimi na wewe tumelala, twakesha, baadaye salatul fajri nini zote zatupita, kisha wasema maisha magumu. Kuna ule umaskini ambao Mwenyezi Mungu amekujalia hauna tida, lakini kuna ule umaskini jaala almaqsudi. Mtume Muhammad sallam aliwaombea Mungu akasema, rahimallahu ummati fi bukuriha, Mwenyezi Mungu ape rehma ummati zangu wakirauka. Pale unaporauka kutafuta kazi, kazi yako mwenyewe ya halala tayyiba, wallahi ukimwomba kweli Mwenyezi Mungu na ukatoka wewe, Mwenyezi Mungu atakuletea sababu. Mtume sallam aliwaombea umati zake katika kurauka mapema mapema mapema, wahi wahi, pale ndio wakati. Na ukorofi zaidi ni kulala baada ya subhi kama huna dharura. Ngoja mpaka uswali duha, ukimaliza lala mpaka saa 6. Ushaswali alfajiri kwa wakati, ushaomba Mungu, ushaleta uradi. Sasa wewe tawakal kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atakuletea asbab. Musabib ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, kila kitu kina sababu yake. Masahaba walikaa nafikiri baada salatu subhi, mapema kidogo, mapema mapema yani, wakamwona kijana mmoja barobaro ana miraba 7 kwa lugha yetu ya leo, yani kijana ambaye mashallah kifua amejaza vizuri. Sasa wakamwona wakajua kwamba huyu jamaa amerauka kutafuta kibarua asubuhi. Sasa baadhi ya watu wakaanza kama kumsema, leo jamaa yuko very strong huyo, zile nguvu zake leo tungekwenda jihadi akazitumia kwa jihadi, wallahi ingekuwa vizuri sana. Mtume akasikia yuko pale karibu, wasema nini? Akasema la, sivyo mnafikiria. Waiha, msiseme tena maneno kama haya. Lau kana shababu wajidu fi sabilillah, hakuna hivyo. Fa in kharaja yas'a la wuldihi sigharan fa huwa fi sabilillah. Huyu kijana ametoka amekwenda mbio kwa sababu ya vijana vyake, familia yake, basi kutoka kwake guu kwa guu yuko fi sabilillah. Ni kama yule alikwenda kupigana panga, jihadu fi sabilillah. Mtume akamwambia, na ikiwa ntoka kwa sababu ya nafsi yake, pengine hana bidii, hana family, lakini hataki ile kudhalilika, pengine hataki kuomba, ili kujizuia nafsi zake na haramu, kutoiba na mambo mengine, majefle na mambo kama haya, basi ikiwa ntoka fa huwa fi sabilillah. Na akiwa ntoka pia, fa in kharaja, ikiwa ntoka ala abawaini shaykhaini, kwa ajili ya wazazi wake wawili, wamekuwa wazee, watu wazima na ugonjwa hawajiwezi tena. Na hiyo ndio sababu moja kutofanya kazi, ima kwa utuzima au kwa ugonjwa, umparalyze. Leo alhamdulillah, leo kumewekwa kazi mpaka ya vilema, kushona viatu, mambo mengine. Vilema wale pia wamewekewa kazi zao na mfuko wao wa kusaidiwa. Wale sio kwa je, wewe mimi na wewe alhamdulillah 63 viungo 360 viko wazi, wewe kwa nini utumii nguvu zako alizokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hizi ni neema ambazo kwamba utakwenda kuuliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ametoka kwa wazee wake wawili, ndio hayo wazee bwana, tuwasema hivi vijana mfanye kazi. Wale wazee hawajiwezi tena, wenyewe umri wao walikuwa wakifanya kazi. Wallahi wazee wa zamani walikuwa wanafanya kazi kweli kweli. Nakumbuka wazee wetu watu wazima hawajiwezi, lakini atakuja dukani pale na kiti chake akae, aona dhiki kukaa nyumbani bila ya kazi. Kila manyanyanya watashona makofia, usutu na nini, yani wana keep busy. Leo upate tena mambo kama haya. Yani wamezoea kazi kuanzia wadogo mpaka wafika utu mzima. Akimwambia mzee bwana wewe kaa bwana pumzike, akwambia la, mwenyewe anazoea kazi. Bali kuna wazee wengine waungwana washafika watu wazima na kula pension, amwambia mtoto wake bwana wewe fanya kazi yako, maana sikae unaye kwa mimi nakutegemea wewe, japokuwa ni haki yako nilishe. Ni wajibu kwa watoto, kwa wazazi, ikiwa wazazi wao wamekuwa watu wazima hawawezi kufanya kazi, ni maskini, jukumu la watoto kuangalia wazazi wao, otherwise watakuwa ni masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu kijana huyu, kama mambo ya leo, Ikiwa ntoka, tunajua tena siku hizi jamaa yuko jimi, piga fulana yake na panti pale, antoka tembea tembea mtaani kwake, nikala huyu jamaa, angalia hili, hii jamaa Schwarzenegger kweli huyu. Jamaa akimwona msifu nini, pengine anataka kuonesha nguvu biria, basi fahuwa fi sabili shaitan. Lakini ikiwa tafuta halalan tayyiba, kazi yoyote rauka, kisha utawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nasema hakuna kazi nzuri ya kutawakal kama kazi ya ndugu zetu hawa ambao kwamba wanafanya kazi ya baharini. Ni kazi ambayo kwamba ina tawakkul hali ya juu. Wewe wajua wazi kwamba samaki wa Mwenyezi Mungu na tia mshipi na nyavu, wajua kupata kukosa, atakayenipa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kule kule kuswaliwe, kule kule kusifanye khiana, kusifanye machafu, ndio samaki watakuwa wengi. Leo samaki wetu wampungua shekhe, 500 kwa kilo bwana. Wakati sisi tulikuwa tukipewa bure bwana, nakumbuka pelekee mjomba bwana, na mambo kama haya. Kwa hivyo hizi neema ambazo kwamba zilioko zilipotea, tumezipoteza sisi, kwa sababu Mungu asema Mwenyezi Mungu habadilishi neema ambayo kwamba aliwapa waja wake mpaka wabadilishe wenyewe. Turudini kwa Mwenyezi Mungu, tufanyeni kazi kwa halalan tayyiban, maisha yatarejea kuwa mazuri bila kumtegemea rais au si kumtegemea nchi gani. Tutafanya na tutaishi kama vile walivyokuwa wazazi wetu, na hilo kwa Mungu si kubwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafani wa iyyakum bima jaa fihi min ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru tawwabul karim. Alhamdulillah khalaqa al-insan wa 'allamahu al-bayan wa khassahu bil aqli yumayyizahu 'anil hayawan wa kallafahu bit-ta'ati wal 'amali wa nahahu 'anil isyan. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-maliku ad-dayyan wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu sayyidul insi wal jan ahmada Allah bihi nar al-kufri wat-tughyan. Allahumma salli wa sallim ala 'abdika wa rasulika nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan. Amma ba'd, fa ya ibadallah usikum wa iyaya awwala bitaqwallahi ta'ala wa la ta'ala. Nabii Adam si Abul Bashar wa kwanza, alitolewa peponi akaletwa kwenye ardhi. Ni Mungu ashapanga kwamba sisi tuje kwenye ardhi, ilikuwa tafuta sababu tu kule mbinguni. Nabii Adam alipokuwa ashatubia, alipoteremka katika ardhi, baba yetu Adam hakukaa ribi akangoja riziki kutoka mbinguni. Jibril alikuja akamfundisha ukulima. Kwa hivyo Nabii Adam alikuwa ni mkulima ambaye ni kiungo jamii muhimu katika nchi yetu, ukulima. Nabii Nuh alikuwa mtume, ameishi miaka mingi, Sheikhul Anbiya. Kazi yake nini? Alikuwa seremala, ndio akaambiwa tengeze jahazi. Kwa hivyo alikuwa seremala. Nabii Idris alayhi salam alikuwa mshonaji, soma tarehe. Kazi yake kushona nyumba, kushona nguo. Hata riwaya sema Nabii Idris ni mtu wa kwanza aliovaa kanzu na aliovaa panjabi. Nabii Idris alayhi salam. Ibrahim na Lut, hawa ndugu wawili, hawa pia walikuwa ni wakulima. Nabii Saleh kama ilivyokuja katika Qurani alikuwa ni mfanyaji biashara wa kupeleka mali, makago na mizigo na mambo kama haya. Nabii Daud ambaye ni mfalme, alikuwa mfalme basi, alikuwa ni blacksmith. Kazi yake ni kufua vyuma, akiteleza vyungu, silaha, maguu ya vita na kila aina. Kwa hivyo kila mtume alikuwa na kazi yake na zote zimetajwa katika Qur'an. Nabii Shuaib, Nabii Musa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kijana alikuwa na gani? Tunajua wazi mtume alichunga mbuzi. Alipofika miaka 18 alikwenda wapi? Alifanya biashara mwanamke, business woman Khadija, na akaonesha uaminifu wake na tabia yake, ikawa ndio sababu ya Mtume sallam kumuoa Khadija. Kwa hivyo hao wote walikuwa ni watenda kazi kutoka zamani, walikuwa ni watenda kazi. Kwa hivyo hii inamaanisha kwamba hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kama kujisumbua na kuweza kufanya kazi. Mtume Muhammad sallam nikimalizia asema atajirul amin, atajirul amin, mtu ambaye kwamba ni mfanyaji biashara ambaye ni mwaminifu, maa siddiqina wa shuhada wa salihin. Angalia baraka iliyokuwa kubwa hiyo.
Mfanyabiashara maa nabiyin, huyu mfanyaji biashara hapa duniani lakini mwaminifu, na hapo ndo kuna kazi. Atakuwa pamoja na mitume na siddiqin wa shuhada wa salihin wa hasana ulaika rafiqa. Nikimalizia tuambiwa kuna vitu ambavyo vaondoshwa baraka. Wewe dereva wa tukutuku asubuhi tia Qur'ani bana. Kwanza hata si lazima utie Qur'ani. Ukitoka nyumbani ya Fatah ya Razak, wewe watu wakuja swala alfajiri, wewe tayari ushaanza biashara. Hakikisha ukifika mahali popote bana, time ya swala kama ndugu zetu, wewe funga biashara yako, omba Mungu. Hii ni sababu, Mungu atakuletea sababu zake. Kwa hiyo Mtume asema watu wawili wakiuziana kitu, almutabayani bil khiyari, wana khiyari, ima walipe kwa installment, walipe kwa mwaka, walipa cash, ni wao wenyewe. Lakini asema mmoja akiwa na nia njema, wote wawili katika biashara yao Mwenyezi Mungu atawabarikia. Wasiape ovyo. Yule amempa mtu kilillahi na wewe umempa haki yake kilillahi, Mwenyezi Mungu atakubarikia. Lakini hapa na hapa wewe umemkoni 100 100, wewe umemwambia 1000, hiyo baraka itaingia wapi? Mtume asema muhikat barakatuhuma, itaondoshwa baraka yao biashara, mmoja tu akimkoni mwenzake. Kwa hivyo katika biashara pia kuna Uislamu umeingilia mpaka mambo ya kutaka ikhlas. Pia watu wasome biashara ambayo kwamba haina riba, biashara ambayo kwamba haina khiana, biashara ambayo kwamba haina ghush. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika biashara yako pia anakutilia baraka. Leo utasikia mtu amfungua biashara, amfungua pale, kila mtu amfungua biashara zake. Sisi biashara zetu ziko vipi jamani? Haya mambo nataka tuangalie, kuna big question mark. Fattaqullah ibadallah. Wasallu wasallimu ala man umirtu bi salati wa salam alayhim. Faqala ta'ala mukhbiran wa amiran hakima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad shamsi nur al-irfan wa mahbit asrar al-Quran wa ala ali al-athhar wa sahabati al-akhyar, khususan min al-asl al-ariqi amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar bin al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib wa baqiyati sahabati rasulillahi ajma'in wa anna wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'daka a'da ad-din wa aslih man fi salahi salah al-islam wal muslimin wa ahli man fi halaki salah al-islam wal muslimin waghfir allahumma lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat ya qadi al-hajat wa ya kafi al-muhimmat. Allahumma la tada' lana fi hadha al-maqam al-karim dhanban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا مبتلا إلا عافيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين واختم لنا بالخير منك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على آلائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة رحمكم الله.